Ambapo Umoja wa Mataifa ulipitisha tarehe hii kuwa siku maalum ya wanawake. Tanzania imetia saini mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda inayotetea haki za wanawake ikiwemo mkataba wa kimataifa wa kupinga aina yote ya ubaguzi dhidi ya wanawake, mkataba wa nyongeza wa haki za wanawake, Maputo Protocol, pamoja na mikataba mingine. Mwaka huu kauli mbiu ya siku ya wanawake ni ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Katika kuendelea na kuleta usawa wa kijinsia, teknolojia ni muhimu sana, na wanawake wengi wamekuwa wakiachwa nyuma kihistoria. Zamani, kutokana na mifumo kandamizi, unakuta mtoto wa kiume anapelekwa shule, wa kike anaambiwa ukaolewe, lakini kule kwenye kuolewa ananyanyasika kwa sababu hana kipato, anapata shida, anarudi nyumbani, akirudi nyumbani hakuna kurithi, kwa hiyo anakuwa ni mtu wa mahangaiko, na matokeo yake ni kwamba hata teknolojia inakuwa inamwacha nyuma. Kwa hiyo hii kauli ni ya muhimu sana na imetokana na lengo la mkutano wa Beijing ambapo uliweka malengo mbalimbali ikiwemo kuhakikisha upatikanaji wa elimu, mafunzo na teknolojia kwa wanawake ili kuboresha maisha yao. Kwa hiyo maadhimisho haya yanakuja wakati dunia ikiwa katikati ya maendeleo ya teknolojia na kidijitali kwa kiasi kikubwa, na bila teknolojia kwa kweli hata biashara ni ngumu kuifanya. Wanawake wamekuwa wakichangia kwa kiasi kikubwa maendeleo katika jamii yetu. Pamoja na mchango huo, wamekuwa wakigubikwa na kazi nyingi za familia na kijamii ambazo zimekuwa zikiwazuia kupata nafasi ya mafunzo na uelewa wa masuala mbalimbali. Teknolojia na ubunifu itawapa wanawake fursa za kuweza kujiendeleza wao kwa wao na kuweza kuendelea na kuchangia maendeleo kwa jamii zao. Hivyo kuna haja ya kuendelea kushirikisha wanawake, kuwaamini wanawake pamoja na kuhakikisha wanapata mafunzo juu ya teknolojia na dijiti. Ndugu mgeni rasmi, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumekuwa na programu hapa mkoa wa Pwani kupitia madiwani wanawake kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba madiwani hawa ambao ni viongozi wawakilishi wa sauti za wanawake wanakuwa na uelewa na uwezo wa kuwakilisha wananchi wao vyema, kujenga uwezo wa wanawake wa mkoa wa Pwani kwenye mikopo, lakini pia kuwapa hizo fursa kwamba kuna hizi fursa. Mwingine mama amekaa ndani hajui kama kuna fursa za namna hii. Kwa hiyo pia tulikuwa tunawezesha kufahamu hizo fursa. Na pia hapa Pwani ndio tuna klabu za haki za binadamu mashuleni nyingi kuliko zote nchini Tanzania. Yaani tuna klabu 77 kati ya klabu 300 tunazo 77 hapa Bagamoyo peke yake. Jamani, kwa hiyo mmependelewa sana Bagamoyo. Na ukatili wa kijinsia umepungua sana, watoto kulawitiwa, watoto kubakwa, watoto kufanyiwa vitendo ambavyo sio sahihi vimepungua sana kutokana na hizi klabu, kwa sababu watoto wanatambua. Mtoto hautamfanyia ukatili kwa sababu anajua ni haki yake, atasema kwa mwalimu, atasema kwa askari, na kuna namba ya kupiga pia, anaweza kumuomba mzazi akapiga kwa ajili ya kujitetea. Kwa hiyo wilaya ya Bagamoyo imependelewa na ina bahati kubwa sana. Ndugu mgeni rasmi, mkoa wa Pwani pia ni moja ya mikoa ambayo imekuwa na wanawake wapambanaji sana sana, kwani ndio mkoa unaoongoza kwa wanawake kuwa na vikundi vingi na kuchukua mikopo ya halmashauri. Hizi ni takwimu za Tanzania nzima. Mkoa wa Pwani umekuwa ukifanya vitu vizuri sana. Kwa hiyo nawapongeza sana sana, hongera sana mbunge kwa hamasa yako. Ni kitu kizuri sana kuona wanawake wanachangamkia fursa za maendeleo, lakini biashara nyingi za wanawake zinakwama kutokana na kutumia njia za kizamani. Tumeongea swala la branding, tumeongea swala la kutumia mitandao ya kijamii, tangaza biashara yako. Siku hizi ni rahisi tu, unaweza kwenye status ukiamka asubuhi, unaweka status nauza sabuni, nauza vitenge, nauza nini, nauza nini. Ni bure tu, ukiweka tu bando lako umeweza kurusha. Na unaweza mtu akakupata kama alivyosema mheshimiwa pale, akakupata nyumbani, akakwambia niletee na kadhalika. Usiamke ukarusha vitu ambavyo havikusaidii. Leo nimekula pilau na wali, nimekula sijui na nini, haikusaidii. Unapiga picha pale samaki, jamani samaki wa leo mtamu. Haisaidii.
Ndio jamani? Lakini rusha bidhaa yako, ibrandi biashara yako. Yaani ukiamka asubuhi unasema leo narusha nini, na unarijibu pia watu wanaposema hii shilingi ngapi, unawajibu nikuletee ngapi, unamuita bosi mteja, bosi nikuletee ngapi. Unaona, utapata tu maendeleo. Na ukipata maendeleo wewe, jamii imepata maendeleo, mkoa umepata maendeleo, Tanzania imepata maendeleo. Tanzania wewe, wanawake wewe. Na ukipata maendeleo, ukatili wa kijinsia unapungua kwa kiasi kikubwa sana. Ukiwa na kipato, mtu hawezi kufanyia ukatili wa kijinsia kwa sababu una kipato chako, baba analeta mbili na wewe unaleta mbili, mnatunza watoto wenu, mnatunza familia yenu, mnalipa kodi, Tanzania inaendelea. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia unapungua sana. Watu wanawake wote wenye kipato huwezi kumfanyia ukatili wa kijinsia, ni ngumu sana. Na wengi pia wanawake wanafanyia ukatili wa kijinsia kwa sababu anavumilia, nitakwenda wapi, watoto nitawapeleka wapi, nitakula nini? Kwa hiyo inakuwa yule baba hata kama anamfanyia ukatili wa namna gani, anavumilia tu kwa sababu atakwenda wapi. Lakini kama una kipato chako unaweza hata kuweka wakili wa kukutetea kwa sababu una kipato wa kukutetea kama unaonewa au unafanyiwa ukatili. Kwa hiyo uchumi na maendeleo ni kitu kikubwa sana kwa ajili ya kuzuia ukatili wa kijinsia. Labda nitoe takwimu chache. Taarifa ya haki za binadamu ya mwaka 2021 inasema changamoto wanazopitia wanawake ni ukatili. Kwa mwaka 2022 matukio 41,673 ilikuwa ya ukatili wa kijinsia, ambapo wanawake ni 27,538 na wanaume pia 1,434. Kwa wanaume pia wapo wanaokatiwa ukatili, wanaofanyia ukatili wa kijinsia, ila wanawake ni wengi zaidi wanaofanyia ukatili. Kwa hiyo kwa programu tuliokuwa tumefanya ya wanawake madiwani, tuliweza kufikia madiwani wanawake 71 ambao wameendelea kufanya kazi kubwa kuwakomboa wanawake, kuendelea kuhakikisha kwamba wanawake wanatumia sauti zao kukomboa wanawake wengi zaidi kiuchumi. Ni furaha yetu kwamba kwa kuweza kushiriki leo katika tukio hili, tuna wanawake ambao tumewajengea uwezo hawale 71, lakini wenyewe wameweza kufanya kazi na tumewapata wanawake 300 ambao pia wanajitambua na wamefikiwa na elimu hii. Labda nisiwe msemaji wa mrefu sana kabla ya mgeni rasmi, nipende tu kuwashukuru sana na kuwapongeza wanawake na kuwapongeza kwa sababu ya kujihusisha na shughuli za kiuchumi, ufugaji pamoja na shughuli mbalimbali. LHRC ingependa kuwaasa wanawake kuhakikisha kwamba wanatafuta nafasi ya kuelewa zaidi. Kama kuna nafasi ya kuelewa zaidi masuala ya teknolojia, hebu ichangamkie hiyo fursa, ichangamkie kabisa ili uweze kuelimishwa zaidi. Dunia sasa hivi imekuwa kama kijiji, na mfano batiki za Bagamoyo zinaweza zikauzwa Marekani, zinaweza zikauzwa Uingereza, zinaweza zikauzwa Canada na kadhalika. Nilikuwa Sweden wakati fulani, nikawa natafuta saluni ya kike, nikaambiwa saluni ya kike, saluni zote za kike walioko kule ni wanawake wa Kinigeria. Wanawake wa Kinigeria ndio wako kule, wako kwenye zile saluni na wanauza vitenge vya Nigeria na kila kitu. Watanzania wako wapi? Lakini ukiangalia sio kwamba ni wasomi wale wa mama, ila wamechangamkia fursa mbalimbali. Mama Samia, kwa mfano siku moja Mama Samia anasema changamkieni, wanaondoka naye. Wanaondoka naye kwenye ngazi ya chama na vitu vingine, wanakwenda kule, wanabaki huko. Sisemi mzamie, lakini fursa wenzetu wanazichangamkia sana. Kwa hiyo batiki hizi unaweza kuwa unauza, unasafirisha Ulaya na Marekani na sehemu mbalimbali duniani. Inawezekana. Hiyo hii tukiuliza tuseme jamani, batiki zilizopo Marekani, zilizoko Sweden zimetoka Bagamoyo. Kwani kuna ubaya jamani? Hakuna ubaya. Mwisho kabisa, napenda kuwakaribisha wote katika maadhimisho haya na katika hii tukio, na napenda kuendelea kushirikiana, tutaendelea kushirikiana na serikali mkoa wa Pwani, waheshimiwa madiwani, wanawake pamoja na ofisi ya mheshimiwa mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Pwani. Tutaendelea kushirikiana naye sana kwa ajili ya ukombozi wa mwanamke na katika nyanja zote za maendeleo. Asanteni sana kwa kusikiliza na karibuni sana.